Kwa hiyo tuko kwenye foleni kwenye maji huko, na maji yenyewe hayajakauka sasa mpaka yatoke maji ya chumvi yote haya ndio katika kisima. Haya, inshallah khair. Mwenyezi Mungu atupe wepesi inshallah.
Na kule anasema vyote viwili.
Eh?
Kuna kile cha kule vipi sasa?
Aha.
Chingine si kiko kule anasema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ndio maji yetu ya Pemba yalionekana katika kisiwa chetu cha Pemba, ambayo kuwa ni dawa mjarab, na hawa unawaona ndio washughulikiaji wamejitolea katika kuwahudumia watu na hawalipwi chochote. Wao wamejitolea kwa ajili ya Uislamu wao tu. Kama unaona mzee wetu hapo yupo na bwana huyu, maji wenyewe ndio hayo hapo. Hii ni bahari na watu wote unaowaona hapo wako katika foleni hiyo ya maji. Nafikiri tumeelewana. Wote hawa wako katika foleni, lakini kwa sababu Wapemba ni wastaarabu, watu wanateka maji bila kupugza na watu wamejitolea kwa ajili hiyo.
Alipoyagundua akawaambia jamaa kule nyumbani, lakini pia wakafanya ni ubishi ubishi. Baadaye kuna jamaa mmoja aitwa Abdi Makambare. Sasa yeye alipoyakuta ndio mwenye kutia vile vidodo pale kabisa, Yanatibu maradhi yote, hata tumbo nini, tumbo, maradhi ya miguu watu yanawatibu.
Na yanatibu nini na nini?
Saa 10 za usiku tulipoingia saa 10 za usiku hapa maji bado ndio kwanza ya ketele, na mpaka sasa hivi maji bado hatujapata, na tatoka vitongoji vitongoji, na mpaka sasa hivi bado maji hatujapata.
Na pengine sasa unadhani ni nini kilichosababisha maji msiyapate?
Msongo mkubwa sana, msongamano mkubwa sana.
Nini kifanyike?
Kwa hiyo tunataka tufanyie walau watu wakae vizuri na sisi tupate maji. Twatoka mbali, tuna hivi tukisimama twaumia, tuna maradhi mengine mazito. Kazi ya Mungu tu.
Kwa matumizi nilipotumia mie nililetwa kwenye kidumu ni kakangu kutoka Konde, aliponipa nikagawanya na wenzangu kama wafika hata kama sita hivi, lakini sie matokeo tuliopata, kwanza mie ilikuwa mama yangu alipata ajali ya gari huu afika mwaka wa 12, alikuwa kanafanya tenzi kwenye tindi ya mgongo, ile tenzi ikaondoka na akapata nguvu zake kama kawaida. Mwanangu ilikuwa hajapata nini kupata utu uzima, ikabidi nikampa yale maji asubuhi. Ilipofika akaharisha, akanambia, "Mama, mbona niko hali tofauti?" Nilipokwenda kashapata utu uzima. Kuna mmoja alikunywa, alikuwa hana nguvu zaidi za kiume, akapata, akanambia, "Maji amenisaidia, niko fresh."